Jambo na karibu sana Mwanahabari Zote TV. Karibu sana kwenye kile ambacho pia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekizungumza siku ya leo. Lakini kabla tu ya kusikia ambacho wamekizungumza na kukumbusha kwamba unaweza ukabonyeza neno subscribe ili pia taarifa zote ambazo nimekuwa nikiziweka hapa basi huwa unazipata kwa muda mwafaka kabisa. Hii ni Habari Zote TV. Karibu sana uhabarike kwa taarifa hii ambayo Chadema wamezungumza siku ya leo, hasa kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania mwaka wa 2025.
Ndugu waandishi wa habari, naitwa Mwalimu John Pambalu, ni mkurugenzi wa organization mafunzo na uchaguzi wa Chadema. Niwashukuru kwa wingi wenu tulipowaita na kusema kwamba tuna jambo tunataka kuzungumza na Watanzania na nyinyi mmeitikia wito wetu, tunawashukuru sana. Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 tulimsikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Jacobs Mwambegele akitoa takwimu za idadi ya wapiga kura hapa nchini kuwa ni milioni 37 laki sita hamsini na tano na mia tano hamsini na tisa, kwamba ndio idadi ya wapiga kura katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Kwa kweli baada ya kutolewa takwimu hizi, jopo letu na wadau mbalimbali wa uchaguzi na wataalamu wa uchaguzi na wataalamu wa takwimu tumefanya uchambuzi wa kutosha na kujiridhisha pasi kuwa na shaka kwamba takwimu hizi zinaacha maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Zinaacha maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Ukijaribu kufanya analysis, uchambuzi wa takwimu za serikali yenyewe, ukifanya na uchambuzi wa takwimu kwenye taasisi nyingine za kimataifa, idadi ya wapiga kura kuwa ni zaidi ya milioni 37 inaacha maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Kwanza ni ukweli wa kidemografia. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 iliyotolewa na Ofisi ya Takwimu ya Taifa, National Bureau of Standards Statistics, inasema idadi ya Watanzania mwaka 2022 walikuwa milioni 61 laki saba na ishirini na moja na mia moja na ishirini. Yaani Watanzania wote tulikuwa ni milioni 61.7, ndio idadi ya Watanzania. Kwenye hawa Watanzania milioni 61.7, Watanzania waliokuwa na umri kati ya mwaka 0 mpaka miaka 15 walikuwa milioni 26 39,988. Walikuwa ni milioni 26.3. Hiyo ni kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 14. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 iliyosema Watanzania ni milioni 61, watu waliokuwa miaka 0 mpaka miaka 14 walikuwa ni milioni 26.3. Na watu waliokuwa na umri kuanzia miaka 14 kwenda mbele, 14 kwenda mbele ni watu takriban milioni 35 laki tatu na arobaini na moja na mia moja thelathini na mbili. Yaani Watanzania ambao walikuwa na miaka 14 kwenda mbele kwa mwaka 2022 walikuwa ni milioni 35 peke yake. Kwa ukweli huo wa kimantiki, haiwezekani Watanzania walioandikishwa kupiga kura wakawa milioni 37 wakati mwaka 2022 wenye miaka 14 walikuwa milioni 35.3 peke yake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukichukua watu waliokuwa na umri wa kuanzia miaka 14, kati yao wenye uwezo wa kupiga kura Kwamba kutoka mwaka 2022 mpaka mwaka 2025 ambao wangekuwa wamefikisha au ambao wana haki ya kuwa wamefikisha umri wa miaka 18 ili wapige kura wanapaswa wasizidi milioni 35. Kwa sababu mwaka 2022 miaka zaidi ya 14 walikuwa milioni 35 peke yake. Maana yake ni kwamba kati ya hao sio wote wenye sifa za kupiga kura. Wenye sifa za kupiga kura ni wale waliokuwa wanaanzia miaka 15 mwaka 2022 ndio wanafikisha umri wa miaka 18 mwaka 2025. Hao kwa vyovyote hawawezi kuzidi milioni 35. Hawawezi kuzidi hapo. Hata kama kungekuwa hakuna waliohama nchi, hakuna waliofariki, hakuna chochote, ila Watanzania waliokuwa na umri wa miaka 14 tu, ambao kati yao wenye miaka 15 ndio wana sifa ya kupiga kura milioni 35. Halafu tunakuja kuambiwa na Jaji Mwambegele kwamba Watanzania wenye sifa ya kupiga kura ni milioni 37. Hawa watu milioni 2.6 ambao wanazidi idadi ya watu wenye sifa za kupiga kura kwa mujibu wa sensa iliyofanywa na serikali yenyewe, yani takwimu za serikali zenyewe zinapingana. Chukua shirika lile la takwimu la taifa, weka data zake hapa. Chukua hiyo tume inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, weka hapa, fanya analysis. Hawa wanasema hivi, tume ile National Bureau of Standards inasema watu waliokuwa na umri wa miaka 14 hawawezi kuzidi milioni 35. Alafu from nowhere mwenyekiti anakuja anatuambia wapiga kura milioni 37. Hawa 2.6 millions wametoka wapi? Kwa kweli haingii akilini. Haingii akilini kwamba ukiachilia mbali tu hizo takwimu, kuwe hakuna waliohama nchi, kuwe hakuna waliofariki, haiwezi kazidi milioni 35 kwa takwimu zile. Jambo hili linatia shaka. Jambo la pili, idadi ya wapiga kura kwa mujibu wa iliyokuwa inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sasa Tume Huru ya Uchaguzi, mwaka 2022, mwaka 2020 idadi ya wapiga kura ilikuwa milioni 29 nukta 29 laki saba hamsini na nne na mia sita tisini na tisa. Ndio ilikuwa idadi ya wapiga kura. Kwa mujibu wa shirika la takwimu la taifa inasema kwamba ongezeko la watu ni 3.2% kila mwaka. Yaani watu wanaongezeka 3.2% kila mwaka. Hiyo ndio ongezeko la watu. Kwa hiyo ukichukua idadi ya wapiga kura milioni 29 ukaweka ongezeko la 3.2, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila mwaka wapiga kura wapya wanaoongezeka ni 952,150. Ndio idadi ya watu wanaoongezeka. So kwenye ile idadi ya watu wanaoongezeka, sisi tukafanya analysis za wapiga kura wanaoongezeka. Mimi ni expert wa masuala ya uchaguzi. I know election. We plan in election. Lazima ufanye projection. Wao wenyewe National Bureau of Statistics ya Tanzania inasema ongezeko la watu ni 3.2%. Lakini pia kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa, takwimu za Umoja wa Mataifa, United National Population Fund inaonyesha kwamba idadi ya Watanzania hiyo ya kimataifa na hii ya humu ndani, ongezeko lake ni watu ni asilimia 3.2. Sasa kwa mantikio, ongezeko la watu linapaswa kuwa 952,000 kila mwaka. Kwa mantikio, watu 952,000 mara tano, maana yake kwa miaka mitano wapiga kura wapya walioongezeka wanapaswa kuwa 4,760,752. Kwa mantikio, kwa kufanya projection kwa kriteria zilizowekwa na serikali na Umoja wa Mataifa, idadi ya wapiga kura wa Tanzania kwa projection hizo inapaswa kuwa 34,515,451. Hapo tumeashumu hakuna aliyehama nchi, Hapo tumeashumu hakuna aliyekufa, na hapo tumeashumu Watanzania wote wenye sifa ya kupiga kura walijiandikisha. Alafu Mwambegele asema milioni 37. Hii inatia shaka sana. Hii inatia shaka sana kwamba hakuna aliyeondoka, hakuna aliyefariki, hakuna yani, hiyo inapaswa isizidi milioni 30 kwa takwimu hizo.
Na hicho ndicho wamekizungumza, na amezungumza haya mkurugenzi wa organization mafunzo na uchaguzi wa Chadema anayefahamika kama John Bambalu, ndiye ambaye ameweza kutueleza haya pia namna ambavyo kura feki zimeweza kutangazwa ama kukadiriwa na Tume Huru ya Uchaguzi nchini Tanzania. Kumbuka kwamba pia sasa hivi kampeni zinaendelea, hivyo basi kila chama kinajaribu kuzungumza kila ambacho chenyewe kinaona kinafaa au hakifai, hasa pia kwa kuangalia nini ambacho jamii inahitaji na nini pia jamii haihitaji. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinaendelea, lengo tu ni kujaribu kuonyesha kwamba ni kwa kiasi gani au namna gani ambavyo pia chama husika kinaweza kikashughulika na tatizo fulani kwenye jamii. Hivyo pia kuelekea uchaguzi mkuu, Chadema wamezidi kujidhatiti na hatua hizi za kuendelea kuweka baadhi ya mambo hadharani ili pia watu wengine wajue. Kwa hiyo nawakumbusha tu ya kwamba kipindi cha kampeni pia ndipo kipindi ambacho vitu vingi sana huwa vinafunuliwa. Kwa hiyo pia taarifa zote ambazo zinakuwa zinajiri, mimi nakusihi tu ya kwamba nitakuwa na kuwekea hapa hapa. Cha msingi kisha kwamba umebonyeza neno subscribe ili pia ripoti zote na taarifa hizi za kampeni, kipindi ambacho wagombea wengi wanajinadi sera mbalimbali, kila mmoja anapondea chama pinzani, hivyo kama ambavyo mnasikia kila siku. Kwa hiyo sera nyingi na madhaifu mengi ya pande husika ama ya chama husika kulingana na sera za wagombea ambavyo wanajinadi, basi pia nitazidi kuwafahamisheni hapa hapa. Endeleeni kunifuatilia kila siku, lakini pia una like na kucomment, nami pia nitakuwa naona kile ambacho we kama mdau wa Habari Zote TV unakizungumza. Asante na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa nyingine siku ya leo.